Bwana, moja kati ya kitu ambacho kimekuwa kikizagaa sana katika social media ni vile ambavyo Nuhu Mziwanda amekuwa akimake headline sana kutokana na vile watu ambavyo wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Nuhu Mziwanda kama vile amekuwa hataki kabisa kumwacha Shilole. Kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikileta a lot of question na watu wengi wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Nuhu Mziwanda ni kama vile anazingua, lakini pia watu wengine wakiwa hawaelewi kwa sababu gani Nuhu Mziwanda amekuwa akifanya vile. Nuhu aliweza kusema kwamba wendo wangu ninayekupenda Saudia, mwambie Saudie au makameramani aachane nao. Yes, lakini bana akaendelea kusema kila nachoimba na kuimbia wewe, rudi Saudia wangu, maana leo naonekana sina maana, najua ulionao ni kujifosi tu, naomba mumtagi mwambieni Sauda wangu arudi basi. Saudia link on bio. So ni kama vile hapa anamwambia Shilole, lakini pia Kerry Masoli aliweza kugongelea msumali na kuweza kusema kwamba ukimwacha mwanamke alafu akawa hana time na wewe, mambo yake yanamnyokea tena na ndoa juu inauma. Nuhu tulia, unajua Shilole ni mke wa mtu, utafungwa, utafungwa. Yes, hivyo ndivyo ambavyo ameishia Kerry Masoli kutokana na issue ya Shilole na Nuhu Mziwanda.